Huenda ikawa wewe ni miongoni mwa wale ambao mnamsema vibaya mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, upande wa wanachama, kwa maana Murtaza Mangungu. Labda naweza nikasema pengine labda unakosea kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, lakini alikuwa hapo studio Crown FM katika kipindi cha Crown Sports akamwaga dondoo 10 takatifu ambazo ukizisikiliza unasema yes, tunapoendea ni pazuri. Ni zipi hizo? Basi kwanza subscribe, lakini pia ukisubscribe, kama wewe ni mfanyabiashara, iwe mfanyabiashara mdogo au mfanyabiashara mkubwa, unataka kutangaza biashara yako kupitia platform ya Off Pitch TV YouTube, lakini Off Pitch TV Instagram, Facebook pamoja na TikTok, basi tucheki kwa namba ya simu ambayo naiona hapo, ili nayo miongoni mwa wale ambao biashara zao zinafanya vizuri sana sokoni. Namba yetu ya simu ni hiyo hapo, labda kwa faida tu 0711659593. Tucheki alafu utatuambia unataka tukutangazie biashara yako kwa namna gani, lakini kuna ushauri pia ambao tutapeana sisi pamoja na wewe mteja wetu. Lakini sasa kwa muda huu twende kusikiliza nondo 10 ambazo amezitoa Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ya kwanza ni tumepitia kipindi kigumu sana baada ya kuondokewa na kocha, kwani ndiye ambaye alikuwa amesajili timu na kuiandaa pre-season na ghafla akaiacha. Alituchanganya viongozi mpaka wachezaji, na sasa angalau tumeanza tena kuipata njia sahihi chini ya kocha Dimitar Pantev. Hapa unaweza ukaona kwamba mwenyekiti amelenga na kuwataka mashabiki wasiwe na pressure, yani uharaka kutaka kuiona timu ikiwa inafanya vizuri. Kwanza wafurahia kupata pointi 3, lakini kuna vitu ambavyo vinatengenezwa kwa sababu kocha huyu hakuwepo pre-season na wachezaji, kwa maana viongozi pia walivurugika, lakini pia wachezaji walivurugika, lakini kwa sasa hivi kwa haraka haraka wanaenda kuwa vizuri. Lakini nondo ya pili ambayo ameitoa Mheshimiwa Murtaza Mangungu, mwekezaji yupo kwa mujibu wa mkataba uliosainiwa na uendeshaji wa timu kwa sasa ni kwa mujibu wa makubaliano yaliyofikiwa na wanachama. Wale ambao walikuwa wanahoji bilioni 20, wanahoji uhalali wa Mohamed Dewji na kadhalika, kupitia hii nondo ambayo ameitoa Murtaza Ali Mangungu, nadhani mtakuwa mmepata majibu. Kwa maana uwepo wa Mohamed Dewji Simba ni uwepo wa makubaliano kwa mujibu wa mkataba ambao mkataba huo umesainiwa na wanachama, kwa maana wao wenyewe Simba wanakubali na wanafurahia uwepo wa Mohamed Dewji kwa sababu wao wenyewe ndio wamesaini huo mkataba. Kwa kila kile ambacho kinafanywa na Mohamed Dewji hafanyi kwa matakwa yake yeye, bali kwa makubaliano ambayo wameweka wao na viongozi. Sasa wewe ambaye unalalamika, tukuulize wewe ni nani? Kama wewe sio mwanachama wa Simba, hayakuhusu, fanya yako. Hii ni kwa ajili ya wao wenyewe wana Simba. Kama wewe ni mchambuzi, kama wewe ni shabiki wa Yanga, Azam na kadhalika, unaumia nini uwepo wa Mohamed Dewji Simba? Hayakuhusu. Hivi ndivyo ambavyo mimi nimeelewa dondoo ya pili. Dondoo ya tatu amesema hivi: kwenye mkutano mkuu ambao unaenda kufanyika tarehe 30 ya mwezi huu, tutakwenda kurekebisha vipengele viwili vya katiba ili viendane na sheria za nchi, ndio tukamilishe mabadiliko ya uendeshaji wa klabu na wengine waendelee kuiga kutoka kwetu, hata kama wanapitia njia za panya. Kuna vilabu vinajiendesha na havijulikani vimekodishwa, vina mfadhili ama vinaendeshwaje.
Sasa hapa kapiga dongo kwa wapinzani wao. Wewe ambaye umeiwaza Yanga utajua mwenyewe, lakini Simba na wapinzani wengi, JKT, Azam, wote pia ni wapinzani wao. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza Murtaza Mangungu ni kwamba wale ambao mnahoji inabidi mpaka hivi sasa klabu ya Simba wao wamekamilisha mchakato wao na kadhalika, wao wanasema kuna vitu viwili havijakaa sawa. Sasa hawawezi wakakaa wao kama viongozi kuweza kubadilisha hivyo vitu, bali kwenye mkutano mkuu watakubaliana timu kiujumla. Makubaliano hayo ndio ambayo yatawafanya wao sasa vipengele hivyo waviweke sawa, na mwisho wa siku waweze kumalizika kwa mchakato na kila kitu kiwe sawa kama vile ambavyo watu wanahoji. Lakini dondoo ya tatu amejibu kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanakipigia kelele, hasa kusajili wanachama wapya. Lakini yeye amesema hivi, tayari wameshampata mkurugenzi wa wanachama na soon watamtangaza. Dondoo ya tano, baada ya mkutano mkuu tutaanza kusajili wanachama wapya kwa utaratibu mzuri ambao tumeuandaa, utawatenganisha kwa hisa, yani hisa ndo zitawatenganisha hao wanachama, kwa maana mtakaa upande wa wanachama ama utakao upande wa wawekezaji. Kwa hiyo kila kitu kiweka sawa. Baada tu ya mkutano huo kumalizika, basi wataanza kusajili wanachama. Lakini tukumbuke pia wakati huo yale mabadiliko watakuwa tayari wameshafanya na kila kitu kitakuwa kipo sawa. Dondoo ya sita amesema kwamba tutakuwa na mfumo mpya wa ulipaji wa ada tofauti na sasa ambao ukilipa lazima upeleke risiti ofisi za klabu. Mfumo wa sasa hivi kwamba ukilipia unaenda ofisi za klabu unapeleka, lakini sasa hivi wanataka kubadilisha na kuwa mfumo wa kisasa ambao utakuwa ukiwafanya wao waweze kulipia pasipo hata kwenda kuwasilisha hizo risiti. Dondoo ya saba amesema kwamba zoezi la mabadiliko lilihusisha ofisi 10 tofauti za serikali na kote hawajajibiwa kwa mdomo bali yanatembea makaratasi. Hivyo ukimaliza ofisi moja inafuata nyingine na zote zinakagua na kufanya marekebisho, na hii ndio sababu ya zoezi kuchukua muda mrefu. Kwa maana hapa amejibu kile ambacho wengi walikuwa wanajiuliza, mbona zoezi linachelewa. Ya nane, Mohamed Dewji anatoa fedha nyingi sana Simba kuliko hizo anazozisema hadharani, na hakuna popote aliwahi kusema ameikopesha au anaidai klabu. Ili uwe unaidai lazima uwe umekopesha, na hakuna popote Mohamed aliwahi kuikopesha Simba. Lazima tumpongeze na kumshukuru mwekezaji wetu, kwani fedha na nguvu zake amezitoa pasipo kutaka malipo kokote. Sio kitu rahisi, miaka yake ya uwekezaji mfululizo, tunacheza robo fainali za vikombe vya Afrika, kuna nguvu kubwa sana ya fedha na juhudi za uwekezaji ambazo yeye amezifanya Mohamed Dewji. Na ya tisa, lengo kuu la Simba siku zote ikishiriki mashindano yoyote ni kutwaa ubingwa, na ikitokea tunakosa basi tunarudi kujitathmini nini ambacho tumekifanya na kuhakikisha msimu unaofuata wao wanachukua mataji. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe uwaga wanafanyaga tathmini. Na ya mwisho amesema hivi, ni waombe waandishi na wachambuzi, mnaposema jambo iwe ni radio, television au magazeti, watu wanaamini hilo ndio ukweli. Hivyo jaribuni kufanya mambo na kusema kwa manufaa ya kuendeleza michezo. Kuna wachambuzi wakishachambua kisha wanapiga simu kwa wakubwa wao, wanauliza umesikiliza nilivyoiponda Simba? Kisha wanawekewa vocha za shilingi 20,000, 30,000 mpaka 100,000. Hao tutadili nao na tutajua tutadili nao kwa namna gani. Hivi ndivyo ambavyo yeye Murtaza Mangungu ametuambia. Kwenye hizo nondo 10, wewe nini ambacho umekielewa? Basi utadondosha komenti yako hapo chini. Lakini asante kwa Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati ambayo yanajulikana kwa Bati Quality. Ili nayo miongoni mwa wale ambao unawezeka nyumba yako na Bati Quality, basi wasiliana nao kwa namba ambayo inapita hapo chini. Swala la misumari na usafiri lisikupe tabu, kwa sababu kwao Ni bure, lakini wana warranty ya zaidi ya miaka 10. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, usisahau kusubscribe Off Pitch TV.